Utanisaidia.
Yeah. Nasema tuliangalia zile aina tofauti tofauti za candlestick na tukaangalia mahala ambapo tunatakiwa tuzione ili tuwe na uhakika kwamba hizi candle zinakuwa tunaziona sehemu sahihi au tunaziona sehemu ambazo sio sahihi. Na tushaangalia tayari bullish engulfing, bearish engulfing, namna jinsi zinavyofanya kazi, pamoja na tuliangalia bullish, bearish pamoja na morning star
Tulikomea kwenye
na evening star. Sasa hizi hapa ndo tuliziangalia siku ile na sehemu ambapo tunatakiwa tuzione ili tupate ile signal kwamba price inaonekana ina react kuelekea uelekeo gani.
Sawa sawa.
Unaona? Sasa ukiachana na hizi tunakuja leo kuangalia pattern nyingine.
Okay.
Pattern nyingine, kumbuka kwamba bado tupo kwenye candlestick pattern, kwa sababu candlestick somo lake linalozihusu candlestick linafahamika kama candlestick pattern, na pattern zenyewe ndo kama hizi ambazo tunazoziona hizi zikiwa zimeunganika kama hivi nyingi, manake hizi ni pattern, ambapo tunasema kwamba hapo leo tutaangalia kitu kinachoitwa hammer. Hii ni candle nyingine ambayo muhimu sana. Nadhani ndo tulikomea hapa siku ile, si ndio?
Ndio, ndio kabisa.
Tutaangalia hiyo hapo hammer. Hammer tulisema kwamba candlestick yenyewe inakuwa kama nyundo, kama jina lenyewe linavyosema, hammer ni nyundo. Kwa hiyo tunapata candlestick ambayo ina mfumo wa namna hii, tunakuwa tuna candle ya namna hii, inakuwa hivyo, alafu inakuwa ina shadow hii arrow inayokuwa namna hii. Hiyo hapo ndo hammer. Huu ndo muundo wa hammer, ndo namna jinsi hammer inavyokuwa inaonekana hivi. Unaona, na hii hammer tunatakiwa sasa tuelewe logic yake, kwa sababu hizi candlestick kama nilivyokuambia zinatafsiri matukio ya kuuza na kununua yaliyotokea kwa kipindi ambacho umekiweka wewe mwenyewe kwenye time frame, na zinakuwa zinatueleza kwamba katika kipindi hicho buyer wamefanya nini au seller wamefanya nini, kwa sababu hii candlestick inaonyesha transaction, yani kwa sababu trading ni transaction, ni kubadilishana pesa, ni pesa zinabadilishwa. Kwa hiyo zile transaction zinazofanyika zinawekwa katika mfumo wa candle, na hivyo candlestick inatuonyesha details za muhimu sana ambazo tunakuwa tunazitumia kwenye kufanya maamuzi au kwenye kufanya uchambuzi kwenye masoko haya ya forex. Sasa hii hapa ni mojawapo ya candle muhimu sana ya hammer, na utakutana nayo sana na ina umuhimu. Umuhimu wake ni kwamba hii ni candle ambayo inatuonyesha resistance. Hii ni candle ya resistance. Sasa ili uielewe hii candle kwa nini inaonyesha resistance, tuje hapa kwenye chart hapa, tuje hapa kwenye 45 minutes, tuje kwenye 1 minute kwanza. Hii hapa ni candlestick ya dakika moja, manake kila candle moja itatumia dakika moja kufungua hadi kufunga hapa. Unaona? Sasa nataka hapa tuelewane. Unaona kama hiyo candle hii hapa sasa hivi ina drop, unaona kama hivi inashuka hii. Tuiangalie kwanza hii hapa ambayo sasa hivi ina run. Ina react bado, manake inaweza ikashuka chini. Inaposhuka chini manake ndo seller wanaishusha. Na ikiwa inapanda juu manake buyer wanakuwa wana buy kwa wingi kwa muda huo. Sasa kinachotokea hapa ni kwamba ndo hizo forces za buying pamoja na selling zinazoendelea ndo zinazosababisha bei ishuke au ipande. Lakini kumbuka kwamba kwa time frame tuliyoweka ya 1 minute, baada ya dakika moja hii candle inatakiwa ifungue candle nyingine. Unaona? Sasa kama soko linakuwa linaenda linapanda juu linashuka chini, itategemea wakati soko linapofunga litafunga chini au litafunga juu. Unaona kama hapo tayari bei ishapanda, unaona buyer wamesha push bei, unaona buyer wana push ile ile, ni ile ile candle bado buyer wana push. Unaona wamekuja kwa wingi, wanaendelea kupush na panda juu. Sasa maana yake hii ni nini? Maana yake ni kwamba no, hii imeanza mpya nyingine, na hii iliyoanza imeshikwa na buyer. Ile tulikuwa tunaiangalia ni hii, nadhani imefungia chini, imefunga na seller, afu buyer wameanza. Sasa hii ambayo sasa hivi buyer wana Iran, tukiangalia hii ndio nataka tuangalie sasa hapa concept ile ya shadow na ule mstari maana yake ni nini? Kama hivyo unaona inavyopanda hivyo bei, ikifika sehemu ilipofika, ikirudi lazima iache alama. Unaona, kwa kifupi hapo ilipofika, si imeanzia hapa, manake hapo ilipofika lazima iache alama, na alama yenyewe ndo inakuwa hiyo, ndo hiyo shadow sasa tunayoizungumza, ndo alama inayokuwa inaachwa hapo.
Sawa.
Hapo ishafunga hiyo, lakini ilipofungia unaona imeacha hii hichi kikonyo hichi. Ngoja utakiona vizuri hapa. Unaona hichi kikonyo, ngoja niweke alama hapa kwenye hiyo level hii.
Okay.
Kwenye hii level hapo, si unaona kuna hiyo shadow. Maana yake ni kwamba hii candle ilishafika hiyo sehemu afu imerudi. Unaona? Na hii candle iliyoanza sasa hivi hapa unaona imeanzia hapo imeshuka chini alafu imerudi juu. Kwa maana yake unaona imeacha shadow kwa chini kidogo hapa. Hapa kuna shadow. Maana yake ni kwamba ilivyofungua hiyo candle ilifika hadi hiyo sehemu. Yaani maana ya shadow hapa nataka uelewe kwamba nini maana ya hizi shadow. Hizi shadow maana yake ni kwamba bei ilishafika hilo eneo. Ukikuta shadow ipo hiyo sehemu, maana yake bei ilishafika hilo eneo. Umeona? Hizi candle zinaenda haraka sana, ila kuinterpret, kuiweka sawa hii ni kwamba candle hii kwa mfano kama hii, hiyo candle hapo, hiyo tuseme shadow yake iwe ndo hii hapa. Naona network imeanza kuzingua. Tuseme shadow yake ndo hii. Maana yake ni nini tunavyoitafsiri hii candle hii? Tunavyoitafsiri hii ambayo ndo hammer sasa. Maana yake ni kwamba hii bei tayari ilishafika hadi huku chini huku kwenye hii shadow huku. Ilishafika huku alafu ikarudishwa tena hadi hapa.
Okay.
Ndo maana ya kuacha hii alama hii ambayo tunaiita shadow. Ndo maana inaacha hii alama. Kwa hiyo hii alama ni kitu muhimu sana kwenye trading kwa sababu ina tafsiri kubwa, inatuonyesha resistance. Na resistance yenyewe tunaipata wapi? Tunaipata hapa sasa, kwamba wakati ambapo kumbuka seller ndo wanaoshusha bei na buyer ndo wanaopandisha bei. Kwa wakati ambapo bei ilikuwa inashuka huku chini, unaweza kaona kabisa ilivyofika hadi maeneo haya, kwa nini isingeendelea kushuka chini zaidi? Maanake ndo tungesema kwamba seller wana nguvu, wanaendelea kuishusha, lakini instead imeanza kurudi juu. Imerudi juu, imefika hadi ile eneo. Manake inapofika hilo eneo ndo inatuachia alama kwamba nilishafika hapa. Ndo maana ya shadow kwamba nilishafika hapa, ili wewe ujue kwamba kumbe bei ilishafika ile eneo. Umeona? Na hiyo ni kawaida hata katika biashara za kawaida tu. Hata mtu anayeuza nyanya au vitunguu sokoni akienda asubuhi kwenye biashara yake lazima aulize wafanyabiashara wenzake kwamba jana waliuzaje. Kama alikuwa hajahudhuria siku mbili tatu, lazima aulize jana mmeuzaje nyanya au vitunguu, bei ya chini mliuza shilingi ngapi na bei ya juu shilingi ngapi, ili ajue kwamba na yeye ajue anapangaje bei au bei inaendaje kwa mtiririko gani. Kwa hiyo kwenye forex pia ni hichi kitu ni very very important kwa sababu kinatuambia kwamba bei imereact vipi ndani ya muda mfupi uliopita, bei imefanya nini. Maanake hapa tunavyoitafsiri hii candle kama hii candle moja, hii shadow, hii hapa hammer, ambayo hammer shadow yake inakuwa chini. Hammer kama ilivyo nyundo, yani wala usitake complicate, nyundo ndo shadow, ndo hii hapa hii hammer. Maanake hammer maana yake ni kwamba inatuonyesha resistance ya buyers. Buyers wameresist bei isiendelee kushuka chini. Umeona? Bei ilikuwa inashushwa na seller, seller ndo alikuwa anaishusha huku chini huku. Umeona? Lakini mpaka imerudi huku juu na inatuachia alama hapa, maana yake ni resistance, buyer wameresist. Kwa sababu kumbuka seller ndo wanaoishusha bei, buyer ndo wanaoipandisha. Na hawa seller walishaishusha hii alama, maana yake ni seller walishaishusha hadi hapa. Ndio maana kuna hiyo shadow. Alafu buyer wakaja wakairudisha hadi hapo. Kwa hiyo hii waga tunaiita kitaalamu hammer ni buyer resistance. Ni buyers resistance. Ni mgomo wa hawa watu wanaonunua sokoni, wamegoma bei isiendelee kushuka, lakini sio wanagoma kwa kugombana au kwa kurushiana maneno na mtu, wanagoma kwa kutumia pesa, kwa kuplace order. Wanagoma kwa kuplace order za kubuy, wanabuy kwa wingi zaidi, kwa kubidi kwa kiasi kikubwa, na hivyo wanakuwa wanatokea kuwazidi seller watu wanaouza sokoni, na wakitokea kuwazidi seller ndo hapo price inapanda. Price haiwezi kapanda kama hakuna force ambayo imemzidi mwenzake. Muona force ya buyer lazima iwazidi seller ndo price inapanda, na force ya seller ikiwazidi hawa buyer ndo price inashuka, na wakitoshana nguvu ndo tunasema kwamba wanakuwa bei inakuwa ina range. Kwa hiyo hii hammer maana yake ndo hii. Umeona? Sasa kinyume chake kuna hii hapa nyingine ambayo tunaiita, ngoja ni ya hii tutoe hapa, twende hapa. Kinyume chake kuna candle nyingine ambayo pia ni muhimu sana. Hii hapo tuweke hapo, ya tuishushe huko maeneo haya. Hii hapa hii yenyewe inakuwa ina shadow ambayo inaelekea juu. Shadow yake hii inakuwa ipo kwa juu.
Umeona? Watu wengine wanaitaga shooting star, shooting star, shooting star. Lakini wewe unachotakiwa kuelewa majina hayo sio issue. Wewe unatakiwa kuelewa logic. Kila candlestick imebeba logic behind na kila pattern imebeba logic yake, na kuna mahala pake ambapo unatakiwa uione. Tutakuja hapo baada ya kuzisoma hizi mbili, nitakwambia ni sehemu gani ambapo tunatakiwa tuzione ili tuwe na uhakika nayo au tuwe na asilimia fulani kwamba inaenda kutuletea matokeo ambayo tunayahitaji. Unaona shooting star hii maana yake ni simple tu, ni kinyume, geuza tu kule. Hii inatuonyesha resistance ya seller. Tuseme seller resistance. Hii inatuonyesha resistance ya seller kwa maana ile ile kwamba hii bei mpaka imeweka alama huku juu, manake kama vile vile sheria ya shadow. Ukiona shadow manake bei ilishafika hiyo sehemu imerudi, ndio inatuachia alama kwamba kutujulisha sasa tunavyokuwa tunazisoma na kuzifanyia uchambuzi wetu wa kitaalamu kwamba nilishafika sehemu fulani, kwa sababu hizi zote ni price. Ukiangalia huku hizi ni bei ambazo zimewakilishwa na hizi bei huku pembeni. Umeona? Kwa inakwambia kabisa kwamba kama hii GBP USD shadow kuwa hapo, manake GBP USD buyer walishaipandisha na kuifikisha hadi kwenye ikatrade kwenye dola 1.32237. Unaona? Alafu akaja seller akaidrop akaishusha hadi ikafika hapa, ndio ipo hapa sasa hivi muda huu tunavyoongea. Unaona imeshuka hadi dola 1.32160. Umeona? Kwa hiyo logic yake ni ile ile kwamba buyer ndo wanaopandisha bei, waliipandisha bei. Ndio wanaopandisha bei, waliipandisha bei. Alafu seller ndo ambao wanaoishusha bei wakiwa wengi sokoni, wakiwazidi buyer wanaishusha bei. Seller walisababisha price ikashuka hadi hapo, na hiyo ndo maana hii tukakuta hii shadow ikawa ipo hapa, ndo maana yake kwamba walishaipeleka hadi hapo buyer, lakini seller wamekuja wameidrop. Kwa hiyo tunachokichukua ni kile cha mwisho kwamba seller ndo wameingia mwishoni na wamekuja kuidrop mwishoni, ndo maana hii ikaitwa shooting star, na maana yake inatuonyesha resistance. Seller wameresist bei isiendelee kufanya nini, bei isiendelee kupanda. Umeona? Kwa hiyo tunasema kwamba ni resistance ya seller. Umeona? Lakini kiujumla wake hizi hapa pattern mbili ambayo hammer pamoja na mwenzake shooting star, ni kwamba katika masoko yetu sasa tunarudi sasa kwenye masoko yetu, tuna masoko ya aina tatu. Tuna masoko ya aina tatu ambapo tuna soko la kwanza ambalo tunasema kwamba ni trending, alafu tuna soko la pili ambalo tunasema kwamba ni ranging. Umeona haya masoko, tuna soko la tatu lakini hatulitrade ili hapa la tatu hatulitrade, choppy. Sawa. Hapo sasa katika haya masoko yetu tunatakiwa tuje sasa tu connect dots, tu connect huu uelewa wa hizi candle mbili. Hizi candle mbili tunazitumiaje sasa katika masoko, katika aina za masoko, kwa sababu kama nilivyokuambia soko linazunguka katika njia yake, soko linatembea katika mifumo yake, na mifumo ya soko ndo kama hiyo, kutembea katika trending, aidha litakuwa lina trend kuelekea juu au litakuwa lina trend kuelekea chini, ama soko litakuwa lina range, ama soko litakuwa kwenye choppy. Umeona? Kwa hiyo katika mazingira hayo sasa tunachokifanya hapa tunaangalia hammer. Hammer tunaitakiwa tuione wapi? Umeona? Hammer kama hammer tunatakiwa tukianza na hili soko ambalo lina trend, soko namba 1. Kwenye trending. Kwenye trending ndo tunapata aina ya masoko ambayo tuanze na uptrend. Tuseme uptrend inakuwa hivi. Kama namna hii. Sasa katika hili soko ambalo lina trend namna hii, maana yake tunachokifanya ni kwamba tunapotakiwa kuiona either shooting star ama hammer ni wapi, ndo tunakuja sasa kuangalia kwamba katika haya masoko yanayo trend, hususan uptrend tunayoiangalia hapa, ni kwamba sheria yake tunataka tuone Movement mbili, movement ya up, ile ya kupandisha ambayo tunaita up phase na ile ya kushusha ambayo tunaita down phase. Unaona, au wengine wanaitaga impulsive move na retracement move. Umeona sasa katika hizi movement ambayo ya kupandisha kwenye uptrend, movement ya kupandisha hii ndio tunasema impulsive move, hii kutoka hapa mwanzo kuja hadi hapo. Umeona, ambapo huku chini ndo tunasema kwamba technically ni downtrend na huku juu panakuwa uptrend kadri jinsi bei inavyoendelea kushoot kuelekea juu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba katika soko, katika range nani amini hapa pattern ambayo tumetoka kuangalia hammer tunatakiwa tumkute kwenye downtrend. Manake hammer tunamuingiza kwenye kundi la zile pattern tulizozisoma juzi ambazo ni morning star pamoja na bullish engulfing. Bullish engulfing, morning star pamoja na hammer wanaingia kwenye kundi moja, wote unatakiwa uwakute kwenye downtrend. Umeona? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwenye downtrend ndio bei ambapo inakuwa imeshuka ipo chini, na uptrend ndio bei ambapo inakuwa imepanda ipo juu. Inategemea na aina ya soko, kwa sababu downtrend na uptrend ya kwenye ranging market inatofautiana na downtrend na uptrend ambayo utaikuta kwenye trending market. Umeona? Kwa hapa unachokifanya ni kwamba ngoja niziandike hizi kwamba tuna hammer. Hammer huyu hapa anatakiwa akutwe kwenye downtrend ndo atakuwa valid. Downtrend huko ndo atakuwa valid. Umeona? Ngoja tumduplicate hapo, clone. Kwenye maeneo hayo namweka ndo hammer anatakiwa, ukimkuta hapo unatakiwa utoe macho na uwe makini sasa, uangalie factor nyingine ili uweze kupata uthibitisho wa hiyo entry yako na uweze kuingia kwenye entry. Hammer mara nyingi ili ikupe signal, hammer ni signal, lakini hiyo signal ili iwe valid, yani ili iwe na uhalali fulani kitaalamu au kwenye tasnia ya trading, ni lazima hammer huyu umkute kwenye downtrend. Yani lazima tengeneza tu logic, ni lazima bei iwe imeshuka, kwa sababu hammer kama hammer ni kwamba tunaona ni resistance ya buyer. Buyer wanakataa bei isiendelee kushuka. Kwa hiyo buyer atakataa bei isiendelee kushuka wakati bei imepanda, ipo juu. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata katika logic ya kawaida. Lazima bei iwe imeshuka, ipo chini, kwa maana kwamba lazima seller wawe kwanza wameliteka soko, wamefanikiwa kuishusha bei, imedrop kwa kiasi kikubwa. Umeona, katika wakati huu ambao bei inakuwa imedrop kwa kiasi kikubwa, tunasubiri, tunakuwa tunazichunguza, tunachunguza kuangalia kwamba tunatafuta pattern ambazo zitatuonyesha kwamba sasa seller wanaingia sokoni, kwa sababu kama nilivyokuambia soko linazunguka kwenye mzunguko huo. Umeona, uptrend, downtrend, ranging, choppy, uptrend, downtrend, ranging, choppy, linazunguka kwenye hilo tairi, hakuna, haliwezi kutoka nje hapo. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuingia kwenye the right entry, yani entry ambayo ni sahihi sana, sio tu unaingia ingia muda wote tu, no, kuna entry sahihi, na entry sahihi ndo tunataka tukutanishe matukio ambayo au tukutanishe mbinu au tekniki ambazo zitatupa bias au zitatupa uthibitisho kwamba hichi kitu kinaenda kutokea. Umeelewa? Sasa katika kupata uthibitisho ndo hapo tunatakiwa tuwe makini kuangalia kwamba hizi pattern zinaongea vitu tofauti tofauti. Hizi pattern zinakuwa zinaongea vitu tofauti tofauti. Kwani hamnisikii jamani? Mbona kama mtu ananiambia kwamba kimya?
Mimi nakupata fresh.
Haya, poa, tuendelee. Kwa hiyo sasa manake hii hammer na yenyewe ikiwa kama signal ambayo tunaitumia sokoni kuangalia kwamba bei itaelekea wapi, tunatakiwa tuikute kwenye downtrend pale ambapo bei inakuwa ime retrace, bei imefanya retracement, na kwenye retracement ndo huku chini kama bei inapanda, manake movement inayopandisha ndo hii ambayo tunaiita impulsive move, hii inayopandisha juu, lakini hii movement ambayo inashusha chini hii ndo tunaita retracement. Kwa hiyo huku kwenye retracement ukimkuta hammer, ikiwa tayari unajua kwamba hammer amebeba ujumbe gani ndani yake. Hammer amebeba ujumbe kwamba yeye anaonyesha ni jinsi gani buyer wanakuja kuliteka soko, wanalichukua soko kutoka kwa seller, kwa sababu hammer inatuonyesha kwamba seller walishafanikiwa kuidrop bei, alafu buyer wakaingia sokoni wakaja wakaipandisha bei kabla hiyo candlestick haijafunga. Kwa hiyo hiyo candlestick tunakuwa tunaistudy kwa namna hiyo. Unaona, nadhani hapo utakuwa umenipata vizuri. Lakini ile nyenzake ambayo tunasema ni shooting star, na yenyewe ngoja niandike hapo. Shooting star yeye tunatakiwa tumkute huku sasa kwenye downtrend, kwenye uptrend I mean, huku juu ambapo bei inakuwa iwe lazima iwe tayari ishapanda.
Bei lazima iwe ishapanda hadi kufikia kiasi fulani, alafu huko ndo ukimkuta shooting star, ikiwa tayari unajua shooting star amebeba ujumbe gani, shooting star amebeba taarifa gani ndani yake. Shooting star tunafahamu kabisa kwamba anatuonyesha hii ni resistance ya seller, seller wamekataa bei isiendelee kupanda. Umeona? Kwa hiyo scenario yake ni lazima iwe kwamba bei iwe ishapanda, yani lazima kuwe kuna uptrend fulani uione kwamba bei buyer washafanikiwa kuipandisha bei imefika sehemu fulani juu, alafu ndo uanze kuona hizo pattern ambazo zinaonekana kama shooting star, ambayo shooting star imebeba ujumbe kwamba seller wamekataa bei isiendelee kupanda. Bei ilikuwa inapandishwa na buyer, lakini seller wanaonekana wameingia kwenye hilo soko. Umeona? Hapo ndo tunasema kwamba, na bado hapo sio kwamba ndo entry uingie, bado tunavyoendelea kustudy nitakupa na mbinu nyingine ambazo utatakiwa ujumlishe hicho utakachokipata hapo, unajumlisha na mbinu nyinginezo ili kuweza kupata jawabu ambalo litakuwa lina possibility ya kuwa kweli kwenye soko. Unaona? Kwa hiyo shooting star ni vizuri ukamkuta kwenye uptrend kama namna hiyo. Ukimkuta kwenye uptrend hapo unakuwa makini, unakaa vizuri, una pay attention, unaanza kutafuta confluence, unatafuta vithibitisho vingine vitakavyokuthibitishia kwamba dili ni dili ili uingie kwenye entry. Yani ndio hivyo. Ndio maana tunasema kwamba lazima uwe patient, lazima uwe na uvumilivu, usubiri. Entry sio kitu cha kukikurupukia na kuingia kwenye entry ovyo ovyo. Entry ni kitu ambacho unatakiwa ukitafute. Unatakiwa ukitafute, yani unakitafuta kwa kutumia hiyo knowledge ya kustudy soko na kustudy candlestick na kufuatilia taarifa labda kwenye mambo ya news, kujua kuna nini. Hiyo yote watu wanafanya kwenye haya masoko ni kutafuta entry tu, wala sio kitu kingine. Tunatafuta entry. Entry sahihi, kwa sababu entry sahihi ukiingia bei inaenda upande wako, lakini entry ambayo sio sahihi ukiingia bei inaenda upande sio wako. Let's say umebuy alafu bei imeanza kusell, maana yake hiyo entry sio sahihi. Lakini umebuy alafu bei ikakubali na yenyewe ikaanza kuwa inapanda inapanda, maana yake hiyo ni entry sahihi, ulipoingia hapo ndo sehemu sahihi. Sasa utakiwa ufanye hivyo mara moja. Yani always ndo maisha ya trader, kila siku ndo maisha yako, kila siku hakikisha unaingia kwenye entry sahihi sana. Umeona, ni kitu kigumu sana, lakini ni kitu ambacho at least unatakiwa, huwezi kufanya kwa 100% perfect, lakini at least ufanye kwa 60%, 70%, hapo utakuwa trader ambaye unafanikiwa. Umeona, kwa hiyo tunarudi hapa kwenye shooting star, ngoja na yeye ni mclone. Umeona, ili tuone sehemu gani ambazo tukimkuta anakuwa anamaanisha kitu. Tukimkuta hapo pia shooting star anakuwa na maana. Sababu shooting star ni ishara kwamba bei inaenda kushuka. Sio kama unanielewa vizuri. Ndio maana shooting star kundi lake ni kundi la shooting star ni sawa sawa na evening star ile ambayo nilikwambia kwamba ni nyota ya jioni, kwamba inapotokea evening star kwenye uptrend manake inatuashiria kwamba hilo soko linahama kutoka mikononi mwa buyer ambao walishaipandisha uptrend, linahamia kuja mikononi mwa seller, kwa sababu ile ni signal kwamba inatuonyesha kwamba seller sasa hivi wamejaa, wamekuja sokoni, wame overload, wanaonekana wanataka kuingia na kufanya mageuzi au mapinduzi. Unaona, kwa hapo sasa ndo tukishajumlisha na mbinu nyinginezo, tukipata jibu moja ndo hiyo tunaita entry, ndo tunaingia kwenye hiyo entry. Kama kusell tunasell, kama kubuy tunabuy, ndo hiyo inaitwa entry. Lakini kazi yake ni kubwa sana, yani ina sio kwamba unaitafuta entry. Entry unatakiwa uisubiri, huwezi kuitafuta entry kwa sababu sio kitu ambacho utakitafuta afu ukipate. Entry unatakiwa uisubiri, unatakiwa utege mitego yako, uchore michoro yako, afu unaisubiri the perfect entry. Bei ikifika tu kwenye zile sehemu zako ambazo umeshazimaki na unajua kabisa hizi sehemu bei inaonekana ilishafanya movement before au ishafanya reaction kwenye haya maeneo, basi na inawezekana ikaja ikafanya tena reaction. Ukishatega hiyo mitego na bei ikaja kwenye hizo sehemu, hiyo ndo entry. Kwa hiyo entry ni siku zote, tabia ya entry ni unatakiwa uisubiri entry ikae sawa sawa. Huwezi kuilazimisha ije kwa kama unavyotaka wewe, na huwezi kuforce kulazimisha kwamba uingie kwenye entry tu wakati haijakaa sawa sawa. Unaingia of course, technically unabonyeza tu buy au sell na unakuwa umeingia sokoni, lakini tunasema sasa katika kupata faida, kama unataka faida lazima uwe mtu mwenye uvumilivu wa kusubiri entry ikae sawa sawa. Ukiwa tayari una maarifa hayo, unajua ni jinsi gani entry zinavyotokea. Unaona, kwa hiyo hiyo ndo shooting star inavyotakiwa kukaa na hammer jinsi inavyotakiwa, ni sehemu gani ambazo unatakiwa ukizikuta hizo, unajua ufanye kitu gani. Umeona? Na hivyo hivyo ni kinyume chake kwenye soko ambalo linaenda downtrend. Sheria ni hiyo hiyo. Ngoja tuweke hapo. Tuseme kwamba hili ndio soko ambalo linaenda downtrend. Maana yake ni kwamba hii movement inayoshusha chini ndo movement ambayo tunaita impulsive. Hapa ndo kila kitu kinageuka sasa kwenye uptrend na downtrend ni kinyume chake. Downtrend hapa hii ndo inakuwa tunasema Impulsive movement. Hiyo hapo ndo impulsive movement. Alafu hii inarudisha kupanda, kurudisha juu, ambao kurudisha juu ndo buyer hawa sasa. Kwenye hili soko la downtrend wanaorudisha juu hawa ndo buyer, wanaoshusha chini hao ndo seller, kwa sababu hili ndo soko lao downtrend. Seller ndo wanaosababisha downtrend. Yani hakuna downtrend kama hakuna seller, kama ambavyo hakuna uptrend kama hakuna buyer. Kwa hiyo nadhani unanielewa. Kwa hiyo impulsive move hiyo hapo, ngoja ni clone tena impulsive move nyingine. Hii hapa nadhani unapata idea na unajua jinsi zinavyokuwa hizi, na ukiendelea huku mbele ni hivyo hivyo hivyo. Kwa tunachokifanyaga hapa kwenye hili soko ambalo linaenda downtrend, unatafuta pia vile vile kuangalia kwamba, kwa sababu hapa kwenye hili soko tunachoangalia ni kwamba opportunity tunazipata wapi, opportunity tunazipata wapi. Na katika soko ambalo linaenda downtrend kama hivi, linaelekea downtrend, ukishafungua tu chart yako ukikuta soko linaelekea downtrend, hapo wewe unatakiwa utafute namna ya kuuza, kusell. Yaani hamnaga kitu kibaya kwenye masoko haya kama kushindana na soko au kupingana na soko, kuliletea ubishi soko. Soko unaliona lina sell, wewe unataka kubuy ukiwa unaamini kwamba litabuy tu, muda sio mrefu litabuy tu. Au soko unaliona lina buy, wewe unataka kusell, unasema ah, litasell muda sio mrefu, litageuka, litageuza njia. Yaani hamna ugonjwa mbaya kwenye forex kama huo. Kwenye forex unatakiwa uwe mtu ambaye unaishi in the moment, yani unaishi kwa wakati, usiishi kwa mazoea au kwa kufanya prediction. Hakunaga prediction, ni kuishi kwa mpango kazi na mkakati ambao upo. Na mpango kazi na mkakati uliopo kwenye forex ni kwamba kila siku upo kwenye mission ya kuexecute mbinu ulizonazo, mbinu unazozifahamu, ulizofundishwa. Ndo kazi yako ile. Kupata hela hiyo ni reward, lakini kazi yako wewe ni kuhakikisha una execute order kulingana na mbinu na mkakati na mipango kazi ambayo unayo, silaha zako ulizonazo, si unanielewa? Kwa hiyo haijalishi upate loss au profit, lakini kazi yako wewe ni hiyo, kuhakikisha unatimiza wajibu wako ambao ni kuingia kwenye order ambazo ni au entry ambazo ni sahihi sana, na ukiingia bei iende upande wako. Hilo ndio jukumu lako, na ukifanikisha kufanya hivyo ndani tu ya mwezi, tayari wewe unabadilisha maisha yako kabisa, unakuwa mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye mada yetu hapa, hammer tunatakiwa tumkute wapi? Tunaandika hapo hammer. Wewe unachotakiwa kujiuliza tu ni kwamba hammer sifa yake ni nini? Hammer sifa yake ni kwamba buyer wamekataa bei isiendelee kufanya nini? Bei isiendelee kushuka, na hivyo wapo tayari kufanya nini? Kuirudisha bei irudi juu. Kwa hiyo kama hawa wamekataa bei isiendelee kushuka, wanataka kuipandisha bei ipande juu, maana yake ni lazima tuwakute maeneo haya. No, network yangu inasumbua na hii haikai vizuri. No.